Na kashave tu. And then napitia kwa hiyo sijui maboi wanaweza dance gani
Eh.
Mm.
because madem ni read dance, but anguka nayo si mbaya, you guy.
Mm.
You guy, niko tu hapo mbele ya podium, anguka nayo, tuende down low sasa.
Shida yetu ni nini? Kama umefikisha kafote kaa sisi zachukuliwa ni stroke.
Eh.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
So tukiendelea, kuna the fifth case of mpox ilikuwa confirmed hapa Kenya.
Oof.
So Health CS Barasa alisema kuwa a female patient 29, a Mombasa resident, and is also a spouse to the fourth confirmed case reported in Nakuru. So hii raya jo ilitoka na mpox.
Mm.
Alafu kitu moja jo, the image ile ilikuwa kwa Citizen ilikuwa jo ni mpox inakushika mpaka huku
Mm. Kwa palms.
Mm.
kwa palms.
Jeez.
So hapo after kuona hapo jo nilibaki jo nimenotice kumbe mimi waga jo Japanese na sijuagi jo.
Mm.
Naitwa sikushiki mikono. You gonna, sasa hizi jo nikipatana na raya najua katikati ya tao tuna bao jo,
Ah.
Mm. Ah, mimi ni yeah.
nashindwa ni kwa nini. Hapo ndio mpox imetufikisha.
Sigoti.
Yeah, alafu instead of niaje.
Sigoti Thiongo. You guys, Sigoti Thiongo.
Yeah.
Oh, hata kugota inakubamba, si ndio?
You guys, Sigoti.
Yeah.
Oh, eh.
Mm.
Yeah, you get nini instead of niaje ni konnichiwa.
Eh.
Yeah,
Ah.
Yeah.
kozi jo mimi sikusalimi.
Arigato.
Mm.
Eh.
Arigato.
Yeah, sikusalimi. We hiki tunashika msee jo lesions jo kwa mkono jo. Ona mna plan kusalimia mtu?
Mm. Yeah.
Zi.
Yeah.
Salamu za hewani you guys, zile zetu za hewani.
Mi kutoka kitambo. Mm.
Mimi hata sitaki hewani.
Umezipata
Nyoshe mkono.
Naweza fanya hivi alafu kalikujia jo. Wewe
Na
You guys then
ukiwa huko ni
basi na zile salamu za kitambo you guy.
usitoke nje. Yeah.
Mm.
Zile nakuandikia and then radio presenter anakutaja.
Yeah.
Oh.
Itabidi jo.
Salamu zimfikie Mwafrika kwa pale.
Yeah.
Yeah.
Salamu zimfikie Mwafrika akiwa pale South Sea.
Popote pale anaposikiliza.
Bado tunakukumbuka ndugu.
Yeah, jo. On top of that pia cheza ngoma on top. Yaani ujue nusu ya kuonana.
Jo, wacha ikuwe nusu ya kuonana.
Yeah, jo, itabidi alafu I think time kama hii
Oh, okay.
Mm.
ndio unachikigi vile like inasemekanaga kitu ile happen back in the days mpaka tradition fulani ikaanza.
Mm. Mm.
So vile inasemekanaga maybe kuna time pigs zilichachisha masaid za Uarabuni mpaka ikabidi watu waambie kudishi pig ni mbaya, si ndio?
Mm. Mm.
I think inafaa kuwa the same jo. Tutafute tu ile raya ya Uganda ianze kuambia wasee shaking hands is gay.
Mm. Mm.
Why are you shaking hands?
Yeah. So mtu akitaka kushake hands unamuuliza why are you gay?
Mm.
Acheki jo. Like we maintain.
Ama mtu akitaka kushake hand unamuuliza why do you think I'm gay?
Yeah.
Kwa sababu kushake hand ni gay.
Mm.
So mtu anataka kushake
Yeah.
Yeah.
mkono, why do you think I'm gay?
Mm. Yeah.
Who says I'm gay?
Sasa hizo, huh.
Mm. Mm.
Yeah. So saizi jo, so your fifth case of mpox, historia ni bambi hata kidogo jo. 'Cause try to imagine kama hii kitu inashika mkono hivi, Ryan zakamjo ishike tu pahali alafu ishie jo.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ukuje hours later unashika the same place jo, umepata mpox jo.
Mm. Mm. Oh shit.
Alafu unaenda jo kwa wife jo, wife anakutolea. 'Cause the first thing ikusemekana this is ina affect men to men,
Mm.
Mm.
also na have men to men sex, eh?
Mm.
Okay, unaenda jo kwa wife jo, anakuuliza the same question, why are you gay?
Why I
Kumbe jo ulishika jo.
Na hii sasa ni yani anamaanisha ukweli. Why are you
Yeah.
Manze, hiyo ukweli
Why are you gay?
Jo.
haileti shangwe. Nimeona hizo mkono manze zinakaa blanda.
Mm.
Yeah.
Zinakaa blanda. Hiyo ugonjwa wajue vile tutafanya. Kama ni hizo jabs kama za COVID, mimi niko ready. Sini sita you guy.
Mi siko ready jo, mi siko ready jo.
Si niko ready, sini ya kwanza, ya pili and then booster, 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 booster.
Ulichapaga nini?
Zi.
Vaccine?
Zi.
Ukuchapa vaccine?
Sikuchapa.
Zaka ukuchapa? Mi na hiyo ndo tulichapa. Mi bado naumwa na mgongo mpaka leo.
You guy, yeah. Yeah, candidate.
Sitaki stories za vaccine.
Hiyo time you guy nilikuwa na watch raya zingine YouTube zinasema do not try za Nigeria jo.
Yeah.
Nikaingizia jo you guy.
Mm.
Zilikuwa zinasema ukidungwa it's over.
Mm.
Yeah.
Cancer is coming your way.
Yeah.
Sitaki hiyo story.
Unajua hiyo time you guy watu walikuwa na uoga, ulikuwa unasikiza everything.
Mm.
Mm.
So nikasikiza hizo raya nikalenga sikudungwa.
Yeah. So hiyo ni story staki jo. But kutoka kwa story za mpox na story sad, wacha tuende kwa happy news, eh?
Mm.
Na the happy news ni Jacob Zuma's 21-year-old daughter Nomcebo to marry King Mswati the III as the 12th wife.
She was among the participants at the 8-day reed dance. Hii raya kuna kwa wakati na siku 8 mademo anatokea tu amekatuma titi nje jo, unazishake jo, wako
Mm. Piandede you guy.
Mm.
ndethe jo, mpaka mtoi wa Zuma jo alikuwa hapo jo, iko 21 years old jo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
And that's how you know that Zuma was a very bad father, because like yeah.
Nani alizoom in?
Yeah.
I'm sorry.
So hii story nilicheki,
Ay, ay, ay.
Mm.
Mm.
sikuamini, ilibidi jo nilicheki jo ilikuwa kwa Capital FM breaking news, kasema ziezi kwa real.
Mm. Mm.
Mm.
Nikaenda jo mpaka kwa BBC.
Capital offense.
Mm.
Mm.
Kwa BBC ilikuwa like daughter of South Africa's ex-president Jacob Zuma to wed Eswatini king for love.
Mm.
So shida yangu ni hii moja.
Mm.
Unajua hii Swaziland waga ni country moja imesota kabisa.
Yeah.
King Mswati iko 56 bado inadinyana jo.
Mm. Mm.
Mm.
The 12th wife
Anapeana you guy.
kila mwaka inaoaga, unajua hivyo?
Mm.
Mm.
Yeah, every year analetwa kwa dem mpya jo.
Mm. Mm.
So dem iko 21, hii raya iko 56 na jo iko ready jo kusteady at 56 jo.
Mm.
Lakini the 12th wife of 56, unajua bado utasteady jo. Ya new pussy.
Utasteady jo.
Mm.
Mm.
Ko pale iko nene.
Waga mpangana hapo wote, hata kama amekaa chini zile mafunction. Waga wamedunga wote. Hii side na hii side. Mm.
Alafu unajua kuna ule yu cheki, huu ni wa kuoa, ule ni wa kudinya, unajua hivyo?
Mm. Mm.
Mm.
Ati si ati ama demu wote wanaenda. Unajua mnajichanganya mademu wote huenda tu home.
Mm.
Ah, kuna wale yo dinya tu. Acha niingie tu mara moja alafu uende nyumbani.
Ay, na si dem anaweza tokea 2 years kweli ama?
I think
Because inakuwa kila mwaka.
Yeah, I think every year lazima kuwe different.
Oh, oh.
Mm.
Yeah.
Yeah, mazee, hiyo ni tradition
Mm. Mm. Mm.
So but kat Zuma iko 20, Zuma iko 56.
nyingine jo.
Hii kawe ni kasan kake jo pale jo mimi niko iko nene.
Mm. By the way,
Mtu rejects wa buda jo, niko jo, I'm the next King Mswati the fourth.
Mm.
let me start early.
I'm King Mswati the fourth.
Mm.
Tuanze mapema jo.
Nianze mapema.
Yeah, jo.
Na kwani Zuma amesota ama mbona mtu wake anafanya hiyo?
Ndio nashindwa jo. I think
Because former president manzee si tuna hope.
Mm. Hiyo inakaa like it's maybe a political move or maybe.
Huh?
yeah. Lakini saa ni politics gani South Africa itasaidiwa na Eswatini?
Eh?
Eswatini.
Mm?
Alafu hii story vile nicheki nikakumbuka jo Zack. Zack ndiye anakuwaga na shida ya kudinyana na mademo young.
Mm.
So dem iko 21, Zuma iko 50, ya nani Eswatini, King Mswati yuko 56.
Mm.
So unaonaje hiyo combination?
Hiyo ni pedophilia. That's hivyo tu ndo mi huiona.
Mm.
Just pedophilia.
Mm.
Wamekuja wakiwa 21 tayari boobs ziko nje, matako ni
It's okay. It's okay.
Mm.
kubwa.
It's okay.
Mm.
Mm.
Yeah, hiyo bado ni pedophilia.
Mm.
Okay.
Hiyo ni wale wase waga wanaambia dem, "I'm waiting for you to turn 18."
Mm.
Yeah.
Kakale kamuhindi jo.
Yeah, I'm waiting for you to
Kuna hiyo the infamous muhindi.
Mm.
Mm.
Kuna kamuhindi kaliingiaga kwa inbox ya dem fulani.
Oh, alimwambia hi. Yeah.
Udem akamwambia like I'm still a child. Rai kamuuliza how old? I think dem alisema yuko
Mm.
17. Alikuwa 7.
alikuwa 17 eh?
Yeah.
Because I think alisema I'm 15. Ilikuwa 15 jo.
Yeah.
Ira ilingoja jo.
Mm.
Exactly 3 years later jo.
Mm.
Ikamtumia you are now 18. Hi. Like ilingoja.
Yeah.
Ah.
Waiting in
You are now 18
Unajua?
vain, eh?
high.
Yeah, na iko pahali jo New Delhi jo.
Waiting in vain.
So hiyo inamaanisha tu yani kama akukuwa na law ile inamfanya akuwe punished
Mm.
Yeah.
hiyo time akiwa 15 ange nini.
Mm.
So the only thing ilimfanya ngoje ni akuwe legal.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
But sasa unajua hii story yako vile unasemaga huwezi taka kudate dem young, fanyaga jo tunaanza kuangalia Rapture
Mm.
No,
with suspicious eyes.
Mm.
si young, it's just kuna level like si, mi huwaga na cut out.
Yeah. How big? How big?
Mi cut out yangu, I think by when was it, 2017, cut out yangu ilikuwaga 26.
Yeah. So
Saizi nimegrow a few more years. I think cut out yangu saizi nikisema maybe 27.
Mm.
Yeah, mwaka tu moja sikia.
Yeah.
Ati
Nilikuwa nime-expect.
Nilikuwa na 30,
27, yeah,
Asema 35.
ike 35.
Hey, that's a
Yeah. Sikia, yeah.
30 sasa ni normal. 30 ni normal.
Mm.
So
Hizi zingine ni ile sasa naona nimeenda extreme, hizi za huku chini.
okay, but swali ni ukiwa 60 unaweza tandika demiko dhate ukiwa 60 cause atakuwa ameona deki mob. Yeah, saizi unajua kuna Tinder je.
So shida yangu tu waga ni ile mind state yangu ikianza kurudi, nafikiria nikiwa 30 huyu mtoi akuwa amezaliwa.
Mm.
Like that, niliambiwa niwache kufikiria hivyo.
Yeah, acha kufikiria hivyo je.
Then so
Mm.
You guy, Zach.
it will take some time to adjust.
Mm.
Zach tukakufungia room na kanini you guy.
Mm.
Alicia. By the new
Okay, huyo nayo hiyo for so many
Alicia Kanini.
videos zimedrop.
other reasons, huyo hata siwezi
Mm.
But Alicia siwezi steady, siko
kujaribu kumgusa.
Mm.
ba.
No, ni kusema like experience yenye unaweza sema ati ni mchanga ama ni
Hiyo siko ubaya.
Mm.
nini, zile vitu ameona.
No, yeah, vitu ameona, what she can handle and all that I know.
Mm.
But it's just that now my I know what she can, ile feeling tu mimi nitafeel.
Okay.
Eh.
No, like na mimi nikidate demu age yenu.
Mm. Kafote hapo. Mm?
You guy, unajua inakuja na experience.
Huyo pia, hiyo pia.
Eh? Inakuja alafu vile tulisema kuna, I think ini conversation wasee wataona baadaye, but tulihave hii conversation na Guardian Angel, tulikuwa nasema when you date an older person, people will always assume it's for money.
Okay.
So if it's a younger woman, dem atachukuliwa anatafuta do. If it's a young dude with an older woman, itachukuliwa ni do. So Ian, if you're doing it for the money, knock yourself out, because
So yeah, juu nilikuwa naangalia like una vile si chill na nini hivi, of course maybe the age inaweza nini, but maybe dem wa age yenu nikagroove na yeye uko like
Mm.
Ni vile sasa, yeah, hiyo sijui hiyo,
anaweza kuwa
Mm. Ah, si mbaya.
wanakuwaga demanding
ni weird, eh?
yeah, kwa demanding.
mbaya sana, mbaya sana.
Oh, hapo ka 50, si ndio?
Wakishafika hizo age hapo sasa ndio sasa sisi tunaumia.
Mm. Mm.
Ndio, maybe that's why older men are going for this younger chick.
But uzuri wao ni they know what they want to.
They know what they want.
Unajua dem.
Ni vile sasa wao wanaitaka like 3 times a day.
Mm.
We mazee saa hizo like
Hey, 3 times mtu wangu jo, wa.
Yeah, wanapenda deki.
Na hiyo uchumi.
the older they get, the more they want it.
Mm. Mm.
Yeah. And the
Sisi mazee, the
Ah, hiyo sawa.
more they want it.
older we get is like, hey.
You guy unajua saa raya kaa mimi naona siwezi taboa. 3 times a day. Ah. Siari nikipanda stairs nasikia magoti nikaa kuna vile, lakini nasema acha nijikaze kiume.
Yeah. So I guess maybe that's why ndio wanaenda huku chini kwa utu tutoi, 'cause huu patia kende anaenda mtaani,
Mm. Mm.
anaachana na stori zako for a few days.
Yeah.
Yeah.
Alafu najua nini?
Juu ako na mwingine huko wa
Mm.
Msemi young, the only thing anaweza patiana jo ni hiyo jo.
Mm.
Yeah.
So hata na kijaka ina make sense.
Mm.
Idora mwana makende.
Mm. Mm.
Jamaa kende, namaanisha hii pekee. Yeah.
Yeah, hiyo pekee.
Idora mwana makende. Yeah. So Mr. Rapture, wewe tunakujuaga, unaangaliaga mademo wa young.
Mm.
So cut yako ni gani?
Mm.
Of course auangaliagi watoi, but
Ah. Azizi. Mm.
Cut out.
dem iko 18, 19 unatandika?
Azizi. Wacha niseme tu kuanzia hapo 24, 24, 25.
Yeah.
Mm, hapo.
'Cause Rapture ni
Ngacheki.
Mm.
young kuniliko.
Mm.
Hiyo cut out age ya Rapture tunajua ni kwa nini.
Mm. Juu unajua nilikuwa nimejaribu 30 you guy.
You move every year.
Vile Zaka amenipeleka. Vile Zaka amesema, alinipeleka Siaka you guy. Hey, hapo 31 you guy. What's wrong with you? What's wrong with men? Naambia madam.
Tulia.
Hey, nimetoka divorce, nipeleke bola. Hey, unanipeleka mbio ingine hata.
Oh, performance, eh?
Sivyo venye Zaka anasema. Anataka Friday saa to Sunday you guy. Unajua raya zangu. Ziko baba umeanza ku lose weight, niko. Sija lose, niko.
Anataka ukonde
Yeah, ni gym.
Unaona vile Zaka amesema mademu mwenye wako 30 kwanza kama ako single.
kabisa.
Wanakuanga na taki jo.
Yeah, wanakuwaga nataki.
Mbaya.
Kwanza kama anakata maji.
Yeah. Alafu mpate sijui ana ovulate.
Wa hapo. Mm.
Anataka umkate serious.
Buda.
Hiyo time ya kuovulate jo.
Ah.
Buda.
But sasa swali ni,
Mm.
King Mswati the third yuko 56, anago for madem wako 21, na King Mswati the third saizi anago for the 12th wife. Kuna societies zina practice kitu inaitwa polyandry. I think iko nasema na Congo, where dem anaoa many husbands. So swali ni hiyo sasa. Try kuimagine dem ka queen fulani, ka queen Mswati.
Nika Queen Mswati fulani.
Mm. Mm.
Ka queen Mswati the third pia on the other side in another universe kanatafuta the 12th husband.
Mm.
Alafu unajua uzuri wa machali ni hakunaga age, like unaweza show up at wherever age. So sisi wote tuko eligible.
Hapo amejitetea.
Ah.
Yeah? Sisi wote tuko eligible.
Amejitetea.
So ndio swali nawauliza jo, mko tayari?
Amjiondoi hapo.
Eh?
Sikiza, mko tayari kwenda ndethe jo? After hapo ni soft life jo. The only thing is, cheki, she wants a hard thing so that she can give you a soft life.
Upite hii test.
So mtaenda ndethe jo
Are you guy?
Yeah, of course.
in the age of internet.
Mi naenda ndede. You guys inanyoa tu vizuri ndio isichome picha. Unajua ukishafika ka 40 you guy.
Yeah.
Kuna tungine tumeprotrude to white you. Tunaweza nichomea. So you guy na ka tu. And then napitia kwa hiyo sijui maboy wanaweza dance gani because madem ni reed dance. But anguka nayo si mbaya, you guy. You guy, niko tu hapo mbele ya podium. Anguka nayo. Tuende down low sasa.
Shida yetu ni nini? Kama umefikisha kafote kazi zachukuliwa ni stroke. Waita joma, waita medics. He's having a stroke. Alafu queen yuko pale iko like disqualified. Unaenda hapo, it's not a stroke. Yeah, so Zach
Lakini anaweza chukua watu wazae kweli sidhani.
Unaangu mimi itakuwa ngumu.
Cause ni ndadhandadhe, usisahau.
Eh?
Cause
Eh.
The internet never forgets.
unajua mi mazee kuna vitu waga kitu inaweza fanya hata nishindwe ku act nini porn hata kwa iko na domo
Eh.
Yeah.
ni kuangalia cause unaenda hapo ndethe si nalinga peke yake wanaona nyuma pia. Mazee kuna kitu nimechukia kaa kuna rasa, kujua tu rasa yangu mtu anaiona like hiyo waga inaniudhi.
Yeah.
So mimi ni ule msee nimepatikana mahali tao kumetokea noma fulani, nimenyang'anywa nguo, nitatry kufunika both sides. Si wale mi nitatry both sides cause mi huona tu rasa yangu pia sitaki
Yeah. Yeah, unafunika zote.
Ah.
mtu aione.
Alafu rasa za wanaume pia za uchoma.
Hizo uchoma mbaya mazee, ukao tunakaa ugly yani.
Si waga tunachoma mbaya.
Sijui God alikuwa
Tunachoma mbaya. Alafu unajua since wanaume sasa ile hard life you guy. Wengine ni madere amekalia kiti the whole day. Sababu kwa haga jo ni black you guy.
Imekapitia kabisa.
Imekapitia you guy. Si nishamulika gaga yangu kwa kioo you guy. Nikaona wa serious.
Eh.
Ukashindwa, what did she see?
Because unajua nikimaliza na lenga unatoka unajua ile haujavaa nguo you guy. Umetoka kiraya kahaga
Yeah.
Unataka
kanacheka.
Mm.
Sio dem anakucheki. Namuuliza, mbona unapenda kunicheki?
Mm.
Haga yangu nikienda tu kwa kunyora. Akaniambia, oh no, it's okay.
Mm.
Na nikaacha you guy, lazima towel because niliona ananichekelea nikajua inakaa funny.
Eh.
Niliona ananichekelea nikajua inakaa funny.
That ass is fine.
You guy
Eh?
Mm.
uko na nini self confidence issue.
Mi rasa yangu jo.
You guy, mi nikishatoka kwa hiyo biashara, sitaki kujua niko iko
Mm.
Oh, unakanyaga hivyo kindedendede.
nani. Ndadandadhe.
Mm.
Si nilikuwa nadu hivyo.
Birthday suit.
Sina kwambia nilikuwa nadu hivyo nikienda kunyora.
Mm.
Nikaona ananichekelea.
Yeah.
Nikaanza kufunga towel.
Yeah.
Ndadandadhe. So you get unaweza go for the competition.
You guy nishajua mahali, of course, na ninajua mahali naweza washindia.
King Mswati the third, Queen Mswati the third.
Yeah, najua mahali naweza washindia jo.
Mm.
Unajua nyinyi mnaweza tokea na marasa zimeparara.
Mm. Umejipaka lotion.
Umeka lotion. Yeah.
You guy that morning, you guy. Eh?
Paka.
Nasema nyani aoni kundule.
Mm. Yo umeona.
Ah.
Yeah. Alafu sa unajua, I think ya maboy itakuwa hard. Unajua madem hata boobs zikiwa different sizes haikuwagi na haita just kuzu dem ako na boobs bigi kushinda huyu,
Mm.
Mm.
haita affect confidence ya huyu kona boobs ndogo kaa sisi.
Mm.
Mm.
Kusasa shida sisi ni pale tuambiwa like on that day mnaambiwa rules of engagement, on that day you have to show up with an erection.
Mm.
Which is not that hard in
Mm. Alafu ni July.
Nacheki sasa.
that event. I'm thinking.
Yeah.
Cause hii akina Mswati au mademu tokea wakiwa ndedhendedhe. Na Mswati pia waga pale pia kuna kitu wana admire. Si yeye kwaga pia amevaa hizo two feathers.
Yeah.
Chest wazi.
Kuna two feathers. So na assume Queen Mswati atakuwa anatuonyesha kakitu pia. So maguys mazee hii kitu waga tofauti.
Yeah.
Inakuwa na mind of its own. Ndio kuna watu kuna aibu nini, but as soon as imeona titties inaanza kufikiria what I can do with the titties.
Ina engage, eh?
Yes.
Mm.
Yeah, so hapo sasa the only thing ina to let down maybe ni shape.
Mm.
Mm.
Juu kuna wale wenzetu mazee sijui kama mlikuwa na hii shida nyie chuo.
Mm.
Maybe kwa chuo mixed primo. So kuna time mazee tunafundishwa zile zilikuwa zinaitwa ile subject ilikuwa inaitwa home science. Kuna subject fulani tulikuwa tunafundishwa ile mazee
Ile ethics ama. Mm.
adole imekugonga mazee, unaambiwa vitu za kuhusu mademu umenyonji.
Oh,
So
I think
science. Hiyo ni
inabidi
haikuwa home science bado.
science. Hiyo ni science, I think.
ni
Ama ilikuwa tu science.
Hiyo ni reproduction.
Aya, ilikuwa ni science.
Reproduction.
Aya, ilikuwa mi kwanza nakumbuka biology.
So
Hiyo picha ya Ilikuwa ya kanyapu. Ilikuwa inafanya na mbao jo namba this is over this.
Alafu sasa hiyo ndio mwalimu anakuita ukaandika. Sasa hiyo ndio mwalimu anakuita ukaandike kitu kwa board.
Ah.
So ilikuwa inabidi unaweka na linga
Yeah, mtu kapointisha north.
Direct you guy kitovu.
inakupointisha hiyo. And
Yeah.
True True north.
then with time with time inaanzaga kuface hivyo yenyewe. Like,
Yeah. Like inabidi kijo iface north jo.
so
Eh.
Kuna raya
Hey, jo ni serious.
Eh.
fulani jo, nakumbuka kuna raya fulani iliambiwa, can you stand up and answer
Anthony.
Mm.
you guy?
Mm.
Eh? Najua ililenga jo.
Eh.
Ililenga.
Eh.
Alikuwa na mode fulani wa ngoso jo.
Mm.
Alikuwa anavaa tight pants you guy.
Mm.
Dem, eh?
Alafu alikuwa mkao jo. Sometimes unajua wakao ikikubali na shape you guy.
Yeah, najuaga.
Na wakubali.
Mm.
Guy, raya iko zake jo. Eh? Tunafunza past tense.
Mm.
Raya iko present.
Mm.
Na hawezi
Ikawa
Always, so
blame. Najua adole.
iliambiwa simama.
ni adole. So
You guy, simama.
Mm.
Sasa najaribu kusema nishasimama, but
Mm. Mm.
I'm already there.
I'm already there.
Si tulikuwa na the same chuo.
Yes.
Eh.
And then the worst part is this guy was the tallest guy in our class. Alikuwa mse mrefu. Anthony.
Mm.
So akisimama mini yake inapita desk. Unacheki vile desk zetu zimefika hivi.
Mm.
Yeah.
Oh,
So yes,
Groin.
haizuiwi na desk hapa hivi.
so unajua sisi tulikuwa tunaambiwa usimame uandike, unaishikanisha desk, unajificha.
Unashikanisha.
Mzee anasimama hivi basi cheki shot imepoint. The whole class imebust.
Eh.
Mwalimu anashindwa ni gani hizi?
Unigani?
Ni serious, ni serious kabisa.
King Mswati the third.
Mimi nakumbuka tukiwa high school, vile niliendaga hizo maeria za Muguga yuga. Tulikuwa tuna shower and then shower zilikuwa hazina milango. You guy jo. Zimepanga tu line hivi. Unapita tu na watu raya zinakula tu shower tu kiraya. So kuna raya moja jo ilikuwa inaitwa Gitonga. Alikuwa ni msapere you guy. Alikuwa ametayarishwa ile traditional. Unajua kuna ile exapere, ile traditional, ile chini analenga you guy.
Yeah. Anataka nyama.
Wameacha kanyama jo kamehang hapo kiraya. Alafu ilikuwa imebeba na lenga, so ilikuwa na unajua sisi sababu hatujiamini tumebeba tunafunga katawel. Guy ilikuwa inakanyaga hivyo bila. Alafu najua hiyo ni area ya Wasapere hapo Muguga. So kuna raya pia zilikuwa Wasapere ziko nearby zinachua hapo.
Okay.
So alikuwa anadisiana nazo because ilikuwa nawaambia, mmetairi hospitali. Sisi tumetairi kichakani. Mimi nitairi kichaka. You guy naye anatembea hiyo kiraya ikihang tu chini.
Cause hiyo inamaanisha kamadha fulani ndio kalisemanga hiyo itakuwa ikigora msichana.
Ilikuwa ni serious hivyo.
Najua hivyo, ako ka extra meat kakugwaragwara.
Eh. Ah.
Alafu imenikumbusha ile joke, kuna raya fulani kunasema hivyo ati when you watch porn that some of those brothers they belong on National Geographic.
Mm. Mm. Mm.
Ike kuna raya waka zimebarikiwa je. Raya tu ni National Geographic.
Eh?
Koza iko na sisi.
Eh, haiko na
Imebeba like inaitwa ni elephant trunk.
Serious. And then pia mashape you guy. Kulikuwa na mashape zingine crazy nilikuwa nacheki hapo, zingine zinakaa mpaka S you guy imeenda hivi.
Yeah.
Imejikunja na yeye inapiga shao na muuliza, ndugu. Unaikalianga inajikunja ama nini?
Wow. Yeah, kuna raya ziko hapa nje jo. Raya zimebarikiwa.
Eh.
Naitwa Baraka jo.
Mm.
So tukiendelea, kuna hii story moja niko na cheki kwa internet, eh? Nataka kuona like views zenyu juu ya hii story, but nikamseka alikuwa kanabonga juu ya the prisons of the future. So inasemekana like itafika at some point ile raya zitakuwa zikienda jela.
Mm.
Utakuwa ukiingizwa tu ni AI itakuwa ikideal na wewe. Acha niwacheze hii nini
This is the prison of the future where criminals would serve their entire sentence in less than 2 minutes. It's called Cognify, and it's meant to revolutionize the criminal justice system by using a device to synthetically implant AI-generated memories into the prisoner's brain. You see, the current prison system has a major problem. Many studies have shown that chucking a criminal into a cell does not reduce the likelihood of that person reoffending. So realistically, the only way that we're currently reducing crime is by keeping these people off the streets. Problem is, taxpayers are paying up to $3 million for just one Prisoner's life sentence. That's why scientist Hashim Al-Ghaili came up with Cognify, because one day prisoners could choose to fast-track their rehabilitation. Firstly, the implant would target specific parts of the brain responsible for reasoning, memory, and logical thinking. The intensity and type of memories can then be adjusted depending on the crime. For example, violent offenders could relive their crime from their victim's perspective, feeling all of the pain, suffering, and trauma as if it was real and it was done to them. They could also experience certain memories designed to trigger empathy, remorse, and regret, which is a crucial part of rehabilitation.
So mesikia hiyo? So ni AI unaingizwa pale 2 minutes, unabaki umerelive either as the victim. So kama wewe jo ni raya ya Lot, raya ya Sodomy, you gonna go through Sodom and Gomorrah.
Oh shit.
Yeah, but so ni for 2 minutes, alafu at hiyo AI na work design, 2 minutes nafeel kama ulikuwa unafaa kujailiwa for 20 years, inafeel ka 20 years. So ina target like specific parts of your brain, so unajua zile zitafanya ureform. So mi nishafikiria jo juu ya crime yangu jo, kuzi yangu itakuwa ni two things jo. Itakuwa first of all jo, nimecommit crime jo, so nafungwa kwa cell for 20 years. This cell iko kitu kama 50th floor, alafu ni ya glass, alafu apart from hivyo jo niko na kanyoka hapo ndani jo, you get. For 20 years. By the time natoka hapo jo niko, "Yesu ni Bwana, nimesema Yesu ni Bwana, niliona ile nyoka ya Adamu na Hawa." Yeah, jo, so mnacheki ni what is apanishwaje?
It's shit. Mimi just ile story ilikuwa nimebonga jana ya nani, raya kuiba simu alafu inaingia kwa maji. I have fear ya drowning, man.
Oh.
Oh, yeah. I think hiyo inaweza ni torture for life.
'Cause
Any instant jo.
Well, sasa mi ni opposite na wewe. Mi anything with fire, like moto, hiyo ndio waga inanishtua.
Oh. So, and you're still not saying Jesus is your personal savior. Haujui hell inakungoja on the other side.
Kuna mtu alisema hell iko hapa Kenya.
Aya, hiyo kuchomeka mili inaniingizia pia nikiwa mtoi.
Inaniingizia mbaya.
Ilikuwa na mili waju tulikuwa tunaambiwa every Sunday utachomeka moto wa jehanamu. You guy, nilikuwa naingizia jo. And then walikuwa wanatuambia sisi raya saka sisi wale watu wamesota tutakuwa tunatumika kama kuni. Msijui kama mlikuwa mnaambiwa hivyo kwa raya zingine. So, mtu kama wewe nyinyi, wewe kwanza unatumika kama kuni, unawekwa kichwa peke yake, matako iko huko.
Si hatukuwa na hizo threats.
You guys, Sasa hiyo niko Sunday school, niko kitu kama 8 years old.
That was graphic.
Hiyo ni traumatizing.
Revelation.
Unajua hizi raya zilikuwa so close to Mathare. Temptations were just there. No, to Muthaiga, sindio? So lazima angeambiwa of dire consequences.
Dire consequences. Na tulikuwa tunaambiwa ni moto ambao utachomeka milele. Unachomeka, kesho unaamkia kuchomeka, hakuna kulala. Neno ambao utasaga meno, you guy. Waliza kusaga meno nini? Naambiwa ni kulia.
Gnashing of teeth.
Gnashing of teeth, you guy.
You guy, hata kuna kuwaga na ngoma ya reggae ni ya nani ile, "Weeping and wailing and mourning and gnashing of teeth"?
Gnashing of teeth.
Inakuwa Mighty Diamonds ama? Weeping and wailing and And gnashing of teeth.
Israel Vibrations, I think.
Nakunga kitu kama hiyo jo. Unajua reggae pia uchoma jo, ni ngoma zingine jo za kiraya jo.
Yeah. Si tulikuwa tunaambiwa mtasaga meno, yaani ati utakrae meno zigongane mpaka ziishe. Unaona, ziishe kwa mdo, zijisiage.
Yani ilikuwa
Revelation ilikuwa
Kwani nyewe mlikuwa mnaambiwa hivyo kusaga meno?
Hapana. Tunaambiwa tu tutaenda to hell.
Oh, si
Hata story ya moto ilikam kuintroduciwa kidogo kidogo.
Si tulikuwa tunapewa details mpaka za shetani vile Atakam.
Vile atakuja.
And then hiyo moto inapepetwa, and then tukikuwa hapo zile raya zenye tulikosea ziko heaven zinatuo.
So Rapture, najua ulitoka, uliacha kufanya show ya reggae, lakini unafaa kutandikwa jo. Yeah, jo. Ngoma yenyewe inaitwa Gnashing of Teeth.
Ni ya?
Alafu the first sentence ni "Weeping and wailing and mourning and gnashing of teeth." Weeping and wailing and mourning and gnashing of teeth, yeah.
Mighty Diamonds.
Mighty Diamonds.
Yes.
So Mighty Diamond hapo anabonga about ni poverty ama?
Azi sini when the earth has been cleansed and the righteous will be standing on the land. Yes.
Rising away. Sijui kama
So no matter what you do, only good works shall see you through. Weeping and wailing and mourning. Ni siku ya kiyama, siku ya mwisho.
Siku ya kiyama. Siku ya mwisho.
Ya kiama.
Inaitwa the rapture.
Yeah.
Siku ya mwisho watu mtakuwa mmekaa hivi chini you guy, and then unaona Zaka ameinuka ameenda kwa clouds.
Siku ya hii raya.
Zi huwaga ana disappear.
Oh, ana disappear.
Eh, disappear.
Oh, basi
Ati mko na watu hivi alafu mnapata wewe peke yako ndio umebaki.
Oh, ni ile ya Thanos hivi.
Yeah.
Nyinyi mliambiwa kudisappear.
Eh.
Sisi tuliambiwa specifically raia ina rise in glory. Tukaambiwa kama utakuwa mahali kama Lang'ata hautaamini makaburi yanafunguka. You guy jo. Nilikuwa naogopa jo.
Yeah.
Nilikuwa naogopa mbaya. Na sasa unajua tulikuwa bado watoi. Kwa kitu kama 10 11 hapo.
Hiyo ni trauma jo.
Hiyo syllabus yao ilikuwa strong, you guys.
Yeah.
Ni Sunday school.
Ilikuwa exaggerated, eh?
Ni Sunday school mtu wangu.
But ina make sense. Unajua the ghetto you have to, unajua vile ulikuwa unasema.
You have to.
Lazima make sure you don't do any crime. So you get punishment yako ni za kwa gani? Kusi tumesema zetu punishment yako hiyo like 2 minutes. Ile 2 minutes ina feel like 20 years. Nini zafanya reform? Nini unaweza go through in those 2 minutes?
Kama hiyo ya Ian naona iko sawa, hiyo ya maji. Maji ni serious. Maji waga zinaingizia mtu mbaya. Unajua especially kama wewe ni mtu hujagrow mahali kuna maji.
Yeah.
Mahali kuna ocean, lake. Ukiona tu hata river hata mkiwa kwa kale kakanu, kuna time nimeenda na watu hapo Uhuru Park. You guys wanasema life saver muweke karibu tafadhali.
Yeah.
Hii boat siamini. Juu ile tulifika kwa waba, you guys anaanza kuona kabla mtu anisave sinaweza kuwa nimekunywa glasi kadhaa.
Toka kunywa glasi kadhaa je.
And then kuna raya fulani ishasema unajua hapo Uhuru Park ni deep sana. Unajua hivyo? Nikamwambia ni deep zaidi. Nikasema So mi maji wakaniingizia.
By the way, unafaa kudeclare hiyo how deep that thing is.
Okay.
Unafaa tu iseme tu because it's just in the public.
Oh. Hiyo nini?
Hakuna raya ilikuwa inalipisha, nilikuwa nasema wewe mjichunge kwanza, naona wewe uko na mtoto eh?
Find a way to clean that water. Wangefind tu vile ya kuclean hiyo maji tuone.
Sina ingia ikitoka. But inakaga tu chafu.
Kuna kuwaga kuna kitu kuna ocha tuko na kuna burungo fulani tuko tunaweka kwa maji, maji chafu, then ina sink at the bottom, inakuwa clear juu.
Oh, what a god.
Inakuwa clear juu.
Ni water guard kweli?
Ukimwaga kitu kaa hiyo maze.
Ama chlorine.
Eh?
Ni chlorine.
No, it wasn't chlorine. It was like, I don't know what it was.
Ama nini ingine ya white.
It was a brick. Ni ka brick kengine kawaida.
Aka brick ingine ka white, yeah.
I think ilikuwa
So hiyo kwa maji chafu, the dirt sinks at the bottom and then inabaki clear. That way you can see huko chini inakaaje. Because saizi there could be like dead people, watu wamededi huko chini.
Kunaweza kuwa hata na hata ki crocodile unajua inakuwaga, and then tule tu boat you guy.
Yeah. Yeah, afu tu ni ovyo.
Unajua hujaenda huko for long.
Yeah.
Kuna kingine jo niliona kanaingiza waba nikwambia eish, wacheni mchezo wewe bana. Juu unajua walitoa zile za mwiko,
Lakini unajua
Yeah.
sasa hivi wameweka zile za kiraya,
No, yeah.
unakakanyanga hivi kiraya.
mi najua kuna starehe zingine zile nyi mpenda zile sipendagi tu. Mi hapo unless naingia na ka life jacket.
Hapa Uhuru Park.
Mi life jacket Uhuru Park jo, mi sichezagi.
Si tuliingia kitambo.
Unajua inasemekanaga you'll not know the day or the hour. Yesu tu ni anajua.
Lakini mi nilikuwa nakaa karibu na boat ingine ilikuwa na raya zinakaa dudes of Nare.
Guys.
Naona hao wanajua kuswim. So akipita kwanza pale kwa ile bridge you guys, unajua kuna kuwaga na giza. Kuna bridge fulani unapitaga chini ya bridge unatokea hiyo side nyingine. Nakakanyaga you guy. Yushapela amekaa huku na mimi naambia kae chochea twende bana. Hiyo boti situache. Tuko tu nao hapa kiapa. Ndio in case you guy unajua you never know.
Yeah.
Unajua zile za mwiko zilikuwa zinanibamba.
Zile za mwiko ndio zilikuwa fun. Mi naona zilikuwa fun, sijui kwa nini walizitoa.
Walizitoa za mwiko mzee, hazikuwagi siku hizi, ni hizo za mguu. And then ziko na kakava bado juu. So ziko na vako poa.
Oh, wana try kukua fancy kiasi.
Wametry ziko.
Mi the only time utanipata nimeshikilia mwiko na mikono mbili ni ugali kubwa.
Lakini something is cooking, eh?
Yeah.
Are you
Yeah, hiyo si yangu.
Lakini
guys, wewe si ndio mtu wa lake you guy, unafaa kuwa uko fit na hiyo story.
Ai, guy niko sawa tu hapa.
You guy. Lakini
Janam.
Ile ya Lake Victoria ndio nilikataa.
Niko sawa.
Kuna place kunaenda pale inaitwaje mahali wanatengenezaga fish na ugali.
Luangni.
Luang ni
Unajua Luangni ni nini cho?
Inzi.
Inzi cho.
Yeah.
Hiyo place waga imejaa inzi. Fish ni tamu lakini imejaa inzi cho.
So hapo
Tukiishia Kisumu tunafaa kupitia Luangni.
Luang.
Ujaingia Luangni?
Ira haijaienda Kisumu.
Ujaenda Kisumu?
Yeah.
You guy nishakula hapo Lwang'ni.
Ira unajua reason haijaienda jo ni tribalism.
Oh, ni tribalism.
Ati nisema ati vile Mumbai unuka shonde, ati jo Kisumu inanuka foreskin jo. This is what this dude said.
Hizi raya jo. Si nilikwambia Kisumu inakuga clean mbaya.
Yeah.
Yeah, ni clean.
So, yeah, stop tribalism.
Rapture may sanitize hiyo area.
Aya, walinipatia fish ingine. Huyo mother alikuwa hapo, nilimwambia mama, unajua mimi nimetoka huko. Kikuyu anapenda samaki wanaletea. Kaniletea guy jo.
Eh.
Mmoja jo fry ingine.
Eh.
Alafu hiyo mwagiwa jo sukuma wiki
Ukafurahi, eh?
Sukuma wiki juu.
alafu sasa ndio unapatiwa sembe.
Ni sukuma ama ni kachumbari you guy?
Yeah?
Ni
See, ni sukuma.
Ina depend na ile una ni sukuma ya kuna sukuma na ama
Mostly ni sukuma. Uchakani kachumbari ni culture ya watu wengine. Sisi culture yetu ni sukuma inawekagwa juu.
Sukuma, yeah.
Alafu ni rech mayomba. Alafu sembe ni big. Sembe waga like ni flat hivi but ni big ka fish.
Sembe ni mlima.
Yeah, ni mlima.
Mnaonyesha like oppressor.
Yes.
Ili ni bamba mbaya. Lwang'ni.
Si
Hiyo mimi niliambiwa na raya ya nini cab. Kaniambia kama unataka samaki fresh. Kitu imetoka kwa lake, si kitu anaoneka free lake. Lwang'ni. Nikamwambia si unipeleke.
Yeah, unaenda Lwang.
Akanipeleka. Nikaingia hapo upstairs you guy. Na walikuwa wanajua mi ni mgeni.
Ukui.
Wanajuanga tu.
Jarabuan.
Yeah, nini ilikusell out?
Jarabu. Eh?
Nini ilikusell out?
Asi nilikuwa sijui majina za fish. Unajua huko wase wanajua majina za fish, eh?
Oh, okay.
Mtu anaitisha yenye anadai. So jamii nilisema tu samaki.
Eh.
Nikauliza gani?
Ngege.
Nikasema samaki bwana.
Ngege.
Yeah, 'cause ni different types. Kuna ngege, kuna
Wanajua, kuna wanajua zote you guy.
Kuna ngege.
Ngege ni tilapia.
Yes. So mostly hiyo place utapata ngege more than kitu kama mbuta hivi.
Alafu
Okay.
Mostly utapata ngege hapo.
So we
So
But walikuwa baka na maomena, eh?
ukiona Lwang'ni unaona nini? What's in your plate right now in your mind?
ngege.
Ngege.
Ngege. Na si
Yeah.
Alafu imekuwa kasukuma, alafu sembe imeiva jo.
tuli kasukuma.
Unajua hii sembe ya Nairobi inakuwaga sembe modhiek. Ya pale ijadhiek. Pale ni sembe ile imepikwa na kamjaka fulani ile ungeona akipika aungeidishi.
Inanuka au kukuya.
Kunapata hata kajasho kameanguka.
Yeah. Sikia.
Kwa sababu ile time ile raya iko pale, lazima kuna jasho itaanguka ianguke kwa hiyo dishi.
Oh.
Inakuwa ni serious.
Pale mazee inanukia moshi juu imeiva.
Yeah, imeiva kabisa.
Imeiva. Yaani mpaka imeanza kutan ile ya chini imeturn color fulani.
Okay.
Yeah.
Si tulikuwa hapo hivyo watu wanne tukaitishiwa fish.
Sembe you guy.
Hiyo fish I think tulilipia about 1800. Fish ikakam. Tuko watu wanne tukaiangalia, ugali ikakam. Tukaweka ugali kando kwanza. Because tungekula hiyo fish na hiyo ugali, hiyo fish
Amketoboa.
Ingeisha.
haingeisha.
Oh.
So tulianza tu na fish. Then towards the end sound unaanza kuchuna chuna tu ugali.
Inakuanga fiti.
Hiyo fish ilikuwa kubwa. Tushana hivi imemwagiwa hizo masukuma na nyanya zinakaa tu red, unaziseparate tu na.
Alafu supu ni
Okay.
So samaki ikiwa kubwa hivyo,
mopoto. Supu ni
Maliet.
ikiwa kubwa hivyo, tumfupa si
Ni mopoto.
Iko fiti, eh.
juzi, tule tudogo tudogo ndio tunakuwaga na mfupa dangerous. Na hii hauogopi mambo ya mfupa.
Yeah.
Juu mfupa zote unaziacha ni kama skeleton.
Inatoka hiyo nini yake side, unajua inatoka side, inatoka tu ni kama chapo you guy.
Yeah.
Unaitoa you guy. Wewe imeiva fiti jo ni white.
Yeah, I'm now hungry.
So Ian anajua kuna watu nimekuwa natry kutumia hapa hata wewe.
Unajua.
Pot, huh?
Supu thick susemaga mopoto. Yeah. Nyinyi mko na jina supu nini? 'Cause ninyi najuaga ni watu wa kumwaga tu maji kwa chakula.
Ah, wewe. Ni mata.
Mnakuwa na jina?
Mata thick.
Kathufu.
Yeah. Thick soup, eh?
Mata thick.
Okay. Kwa sasa sisi inakuwaga hiyo.
Unajua kisapre.
Kamata, kamata. Some, mata ni thick.
Okay.
So kamata ni kitu kathick yani.
Kwa supu yenyu haikuwagi mopoto jo.
Yeah, no, it depends. It depends. It depends.
Most like 9 times out of 10. Na kama imepoto ni juu ya waru zimebreak huko ndani.
Yeah, no, ukiona iko nini ni to satisfy the nini. Unajua sisi kwetu tunaongezanga quantity. Unapata ni place kuna thug rock you guy.
Ni serious.
But
Si wasapres ndo wanakonga walileta hiyo vako ya tubukisa. Utupa tu nyama jo ina boil you guy.
Bas.
Kisikira tu alafu unaongeza kitu kama kapilipili kidogo.
Kapilipili kidogo na nini.
But nyamchom hapo waga ametushinda jo. But tukitoka kwa story ya dishi kuzira yeye ameanza kusikia njaa.
Yeah.
Wacha jo tubonge juu ya story ingine. Na hii story, I don't know how true this story is, but ilikuwa like South Korea's $38,000 incentive to solve the shrinking population crisis. So apparently South Korea saizi wana offer families 38,000, ndio mzaane, watu wazaane.
$3,000.
Yes, $38,000. Hiyo tukimultiply na around 130 come to around 5 million shillings, eh?
And nikisikia hii story, kitu nafikiria tu ni zile zangu tu za ovyo.
5M.
Nani atakuwa akitengeneza OLED? Because hizi ndo raya za LG, Samsung, the best in nini. But yeah, on a serious note, South Korea waki open up for even Africans, would you consider going?
Yeah, of course.
Kazi tu ni kudinyana.
Ay.
Peke yake.
Ay, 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 ay.
Guys, hiyo ndio talent ya Afrika, you guys.
You guy, muhogo. You guy na mnanisindikisha tu na muhogo. Place yenu ni kuna njugu. Njugu na passport, you guy. Hata nikifika
Okay. So dish yako ya kustedi waga njugu, 'cause mi njugu kwangu waga. But kuna dish zile nikikulaga nasikianga, hey, leo amesimama na hasira.
No, you guy. Zi.
Nyoka na dishi kayo?
Sijai fikiria.
Mi niko nayo.
Yeah.
Sijai fikiria.
Yako ni gani?
Fish.
Oh, fish.
Fish wagena, you guys, fish wagena kasirisha.
Okay, you guys.
Fish. Ai.
'Cause mi husikiaga tu mi kwa zile vitu nimesoma, I think waga ni eggs, like an egg a day, inakukeep, but ni vitu nimesoma, so I have no experience in that.
Okay. Okay.
Fish nayo inajulikana from day one.
Because me mostly jo.
Me so long as food is available, you
Kuna food.
Mi mostly waga a lot.
guy.
Like sukuma wiki.
Yeah.
Hey, sukuma wiki waga inanifanyia vitu zingine.
Unasukumana.
You guys, unadhani hiyo siku cheki niko tu pale kwa airport.
Eh.
Wako, South Korea imefika. Wacha hizi nikule hii. Acha nikule huyu mboga.
Kwani ni Popeye?
Nimekula huyu mboga.
On some Popeye shit.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Popeye jo. Ukifika pale inaitwa nini?
Eh.
Inaitwa Seoul International Airport.
So
Niko, I'm ready to take her soul to the next frontier. Have your time number, you don't even need that. You just need 2 minutes.
yeah, you had to wipe souls out.
Yeah. Yeah. Alafu na make sure jo sijanyonga jo for 3 months.
Okay, shit. Mm, mm.
Niko tu ile tu unaenda wapi? Naenda Korea. Yeah. So hey, nasemekana
Enda kuokolea, eh? But nini, you guy, hata the amount itself, you guy, inafanya usteady.
Ay, ay, ay.
Yeah, 5 million some good money.
You guy,
Yeah.
But hii ni ya kuraise a family.
nikakudunga 5.
Si ati unadinyana urudi Kenya.
You guy, how much?
Oh, lazima umari huo dem, sina?
You guy, since
Either umari ama wewe unaweza rudi lakini bila do.
I'm asking, how many families are since uanze ku bring up your kid, eh?
Oh.
Yeah.
Do you think you've spent 5 million on her?
I don't know. I don't think so.
Yeah, it's a lot.
And then
It's a lot of money. It's a lot of money.
5 million is a lot.
in a country like
It's a
You can
huko, like
lot of money.
fuck without nini, without stress.
na hiyo country kama South Korea, unapata places, a lot of the things government itakuwa ina provide. Just kutumia pesa yako hivi hivi itakuwa ngumu sana.
Yeah, itakuwa hard.
Because wana provide most of the services.
Yeah.
Ashakuokolea hivi.
Si hapa hivi zitagrow.
Hapa Kenya manzejo kwanza tulidanganywa.
Unaweza pewa hiyo 5 mil na iishe kununua nini.
You guy walitudanganya siku ya campaign. Ati watalipia maternity, you guy, na diapers.
Na diapers.
You guy, raya zikazaa huko mlima. Raya zikaanza kuenda kwa ofisi za CDF. Sasa nyi bibi yako na mimba na mlikuwa mmesema ahadi. Raya zinafukuzwa.
Yeah.
Kabete dudes.
Hapo ndio raya nini kamse kametoka Coast kakitokea Central kana kuwa kako surprise. Kanaambiwa wewe ndio ulimduga miba. Ajui
Oh, miba.
like ni nini inaendelea hapa?
It's a thorny issue, eh?
Yeah, it's a thorny issue.
Hiyo ni serious. Kama we ni mtu wa serikali, usijoke na kitu kama ngono ati tutapeana. Hata condom usitaje. Because kuna raya zitakatiana zikiwa, madam unafikiria mimi ni maskini? Ai, niko na gunia ya condom kwa kumbe anangoja za gava.
Trust me, eh?
Kumbe anangoja za gava jo. Kuna wase uchukulia hizo vitu serious because niliona especially kwa Facebook. Kuna raya zilikuwa zinalia kabisa kabisa, zilikuwa zinafikiria utakuwa unaenda gava inakupatia madiaper na box unakaa nazo keja.
Yeah.
Juu hizo vitu ni you guys.
Yeah,
Juu unajua huko
Ask me.
najua.
Guy.
Ocha bado wame maintain kale ka kipini hapa, sina mzee, kale ka kipini.
Wapi?
Nilibuy a whole jumbo, man. Like 2 weeks, man. One time nilikuwa na move, vile unaweza move nini makaratasi tupa kwa dustbin. Kumbuka ni ile ya diaper. Niko like, ile ni juzi. Niko like, hey, nikaambiwa, amejiamulia this time, eh.
She's healthy.
She's kana zituma tu kwa dustbin, you guy.
Haya, kana ni serious.
Nakwambia ukisikia pff, kai, last time ilikuwa ni 30. Ukisikia pff, ni 40, John. 40 bob.
Nimeenda tu hivyo.
Yeah, wakikipita tu hivi usikia some funny smell, you guys toka na kunukia, you guys.
Alafu kamtoiwa kana smile after
Kana smile alafu
Because ame relieve nini? Unacheki Ina feeling poa kama mtoi kuachilia.
Mm.
Mtoi feel poa mbaya.
Inakuga ni serious. And then ukikatoa tu hivi kana kunyorea tu straight kwa face you guy.
Kaicho.
Kana ngoja tu malize.
Kwanza kaunyorea hiyo diaper ingine kaneko.
Mm.
Kuna kuwaga na hiyo.
Wanakuanga na za ovyo sana. Kwanza kama ni katoi kenye kwa familia ya kusota.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo.
You guy kanaziharibu you guy. Wacha nikojoe kidogo, wanitoe nikojoe tena. Ndio watafute kazi.
Inakuwaga ni serious jo. Hiyo diapers waga expensive mpaka nakunga jo.
Mm.
Kuna siku moja sijaisahau jo. Tuchafungua jo, tunapata kama shonde kitu kidogo hivi.
Yeah.
Mm.
Ai, yeah, hapo ndio nilicheki jo wife nikajua huwaga hustler. Jo alichukuaga tu nini inaitwa wet wipe, aka wipe
Mm. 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 Mm.
na akakarudisha jiko. Kuzilikuwa shonde ndogo like uko
Hey.
Hai.
hii sana waistaje diaper jo.
Eh?
Yeah, jo, unless ni taxpayers money jo, unakia gava.
Eh. Mm. Hakunaga Sana sana unapataga hizi familia zenye watu wamesota. Katoi waga kanalia you guy. Kanalia, mother anasema hapana, ngoja akojoe mara ingine. Mkashanyora once. Nasikia lazima akojoe mara tatu ndio tutoe. Hatutoangi mara moja.
8 hours haijaisha.
Eh.
Hiyo mujuaga like mtu ufurahi ukipata hiyo diaper imejaa jo napambika mbaya jo.
Eh? Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
But hii story ya South Korea vile tumesema, we don't know how true it is, but South Korea wajue if the time comes we are ready to rise.
To the occasion.
Si Yorezo alisema kuna jobs huko.
Mm.
Yes.
The first place ali announce jobs.
Mm. South Korea.
South Korea you got.
Tutoke jo,
Mm.
Eh.
si tuko
South Korea.
Maybe hiyo inaweza kuwa part of the
tayari jo.
Mm.
nini.
Yeah, nini?
Mm.
Bilateral talks.
Bilateral talk.
Na hajawahi enda huko, lakini enda huko kweli.
Si huko ndio alienda mara ya kwanza.
Oh, because huko si anaweza kosana na ule jamaa kadua ule wa North Korea because
South Korea.
Huyo naye huyo sasa ametulia sasa hivi.
Yeah.
atakagi wasee wa kuwa mabeshte na hiyo South Korea.
Yeah, of course atakangi.
Mm.
Huyo msee huwaga mpeti.
Mm.
Alafu
Kuna time South Korea wametuma vitabu. Wameka vitabu kwa balloons, wanatumia wase kwa border.
Mm.
North.
Mm.
Wa North ndio wasome.
Mm.
So North akasema, "Oh, hivyo ndio hivyo mnataka."
Mm.
Wakachukua maballoon zao, wakajaza takataka like trash hizi, wafu wakazituma huku side.
Mm. Mm. Mm.
Flying toilet.
Flying toilet zikakam South Korea.
Yeah. Hii raya jo.
Wanakuwaga, huyo raia waga.
Anakuwaga tu na za ovyo hivyo.
Hey, Kim jo.
Sasa alituma balloons mob zimebeba as in malori za takataka, badala mwende mkadump,
Inaitwa Kim.
Mm.
ambia wazitume South Korea.
Kwa hata hizo vitabu kishikwa nayo, ai,
Mm.
Ukishikwa na hiyo kitabu ni noma.
Oh, ukishikwa nayo ni kudedi.
utashangaa jo.
Kuna place hapo kwa border eti kuna wase, kuna place kuna border fulani iko na wase like I think 20, less than 20 people, South Koreans, wanaishi hapo, but they have to be protected by South Korean police every day. So kila siku usiku makarao wanakam wanachukua count ku make sure everyone yuko sawa, kwa sababu so cross wanakama wana kidnap wase, wanapeleka hiyo side.
Oh.
Mm.
Pele kwa thug rock jo.
Yeah.
Ah.
Try kumaji jo, umetoka jo South Korea umeenda North Korea. Wacha ni thug rock. Unalia jo.
Hiyo ni shida juu ya shida.
Yeah.
Na kunaga lugha si tofauti, si ndio?
Look at the same. It's like basically the same country divided into two.
Oh. Kwa hivyo hawezi jua kama wewe si wa huko. Mm.
Aujuaga through malnutrition jo.
Mm.
Raya za South Korea ni short jo.
Oh. Mm.
You get malnutrition ni real jo.
Mm.
Yeah, hii story susamaga kuzata Africa tunakuwaga shorter
South ama North, nani wa short?
Mm.
juu ya hiyo watu wadishigi enough like nutrition. Unaweza pata jo hujafika your full potential jo. Ni kula sembe jo.
You guys have room for improvement.
Yeah, ni nini?
Na ukishapitisha miaka fulani, it doesn't, 21 huwezi endelea, it doesn't matter whether you eat.
So yeah, 21 hauwezi endelea. Yeah. Unless kuna hiyo condition ya Bradley.
Yeah.
Unajua hiyo sasa unaweza endelea.
Yeah.
Yeah. So yeah, so South Korea ndio raya waga ziko na nini? Inaitwa ni malnutrition jo.
Ah.
Yeah.
South ama North?
Aya ni North
North.
Oh, no.
malnutrition, raya zikuli vizuri.
Okay. Shit.
So tukistick na North Korea, I don't know how true this story is. Ilikuwa kwa Energy Radio. Ilikuwa Kim Jong-un executes 30 officials over floods in North Korea that killed 4,000 jo. Yani unadedishwa juu ya floods jo.
Mm. Mm.
Natural causes.
Yeah jo. So unajua nani alikuwa the first person to suffer jo?
Mm.
Sakaja wa North Korea.
Yeah.
Yeah, jo.
Yeah.
Kagavana ka huko.
Yeah, zisinasema tu like hapa ni raya gani ilituonyesha vile floods ni mbaya kushinda Sakaja. Unajua vile zilivuruga Nairobi. Unajua nikaa tumesahau zili happen this year, unajua hivyo?
Zilituvuruga.
Yeah.
Yeah. Mm.
Na nikaa tushasahau jo. Saizi mwaka hii raya ile time ilitokea like Sakaja has ordered boats for Nairobi.
Mm.
Tukai dismiss. Floods ikatokea tuko where are the boats? Hakukuwa na boats.
Mm. Mm.
So hapo walimnini, walimexecute, walimweka kwa boti yake, alafu aka try kui aim.
Yeah. Hiyo sikia, hiyo ni 30 officials.
30
Au
Wanaideflect.
officials. Yeah.
yeah, they go for the au enenaga kichwa, si kaa Kenya ile wanaendeaga maskini jo. And ufanyaga hizi countries zinakuaga ziko rada sana. Hata ile siku South Korea itapata good leader, itadevelop haraka kabisa, unajua hivyo, 'cause kuna hiyo level of discipline itakuwa.
Yeah.
Yeah, 'cause of course one day hiyo ujinga itaisha, utapata kamtoi karebel kale katakamka tutopishe ujinga budake.
You get sai Ikai Ministry of Environment huko ikiona tu weather imechange. Imekuwa tu
Eh,
it's going to rain today. You guy. Wanagongana huko kwa corridor. Eh?
Oh, huyo jamaa pia mi namuingizia, siwezi cheka naye.
Yeah.
Hata akinipatia job siwezi chukua.
King Jong Un.
Yeah.
Kosa kuchukua ni nini?
Aya, namwambia tu acha.
Ni maybe kosa kuchukua job ni treason.
Yeah.
Ah?
Ati huyu msee Kim Jong Un akikwambia ruka, budo unaruka jo.
Ah.
Anything ira inasemaga
So siwezi sema sitaki hiyo wera.
Ai.
UK kuna kuwaga na rule South Korea
Eh.
No.
that ni North Korea, that is, polenicho ira ya ukichora alafu pale kwa kundu utengeneze line nikaiko na mkundu, yuko una dedi jo.
Ai.
Na pia ukimtengeneza bila mkundu una dedi bado, kuzira ya haishonde waga haishonde.
Eh.
Yes, so kila mtu anajuaga North Korea, supreme leader wa North Korea hashonde.
Does not, yeah.
Shonde.
So kwa nini unasema president alikunia?
Yeah.
Oh.
So hata ukidesign keja yake unashindwa, lakini ichiweke choma, ichiweke yuge ukidesign, hey, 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 hey.
Ai, ai, ai.
Unapiga nduru jo, koza ujui ka uweke choo ama usiweke choo.
Eh. Oh.
Kuzaweka choo alafu akuja like, okay, umesema na kunia hii ni ya wageni, hii ni ya wageni ama hii ni ya bibi yako.
Yeah.
Yeah.
Because hata they have, I think, 27 official hairstyles. Hiyo ukitokea na 28 jo.
Ya yake ya supreme leader.
You guy ukitokea na 28.
Ni supreme leader.
Ati sasa kulikuwa na blackout.
Yeah, jo.
Yeah.
Eh? Ah.
Ukanyoa ukaacha nusu.
Yeah.
Unauliza unataka kuintroduce a 28th style as who?
Yeah. Unabaki umeshangaa.
Ai, ai.
Waga ni raia sio ya kawaida tu. Alafu tukitoka kwa the hiyo story, wacha tuende kwa story ingine ile ilinikatia kabisa. Kuna huu dem anaitwa Rebecca Cheptegei. Rebecca Cheptegei alikuwa athlete wa Uganda na alibaki ame die from severe burn injuries after her boyfriend allegedly set her on fire. Iko Nini nakuagana mostly a male audience na lazima raya zijue jo, dem akikuacha acha aende.
Wachika.
No one owes you anything. Unajua vile wasee husemaga sijui nilikupeleka chuo, kuna kuwaga na ujinga pia, like raya ina invest kwa dem, empeleka chuo alafu akiacha ina so utaenda jela still. Wacheki like acha. Alafu ama dem athletes wamekuwa kidedishwa. Cheki ule mwingine pia hapa Kenya
Yeah.
Yeah, man.
alidedisha na ile fala ilifungwa, si ndio? Ama kesi yake bado iko jela bado.
Alifungwa kweli? I think ako jela sahii.
Ni domestic violence, yeah.
Kuna Kenyan athlete alidedishagwa domestic
'Cause pia hiyo nini ilikuwa ni serious jo. Ah, hiyo UG. Yes. Si ni kuchomwa.
Yeah, ilimban ilimbad jo.
Ilimchoma.
Yeah.
Like, what the fuck? You know, I don't know what's happening pia na around those, 'cause kulikuwa na dem fulani hapa Kenya. Sijui alikuwa anaitwa something.
Alafu unajua hii story ya huu dem Casco wrong alidedishiwa hapa Kenya, unajua hivyo? Yeah, jo, ilikuwa wacha nicheki 'cause nacheki ABC News ya state ilikuwa imeandika Ugandan Olympic runner horrific death is the latest in violence against female athletes in Kenya. Kusau kujaga kunini hapo. So hii kifala
Wakuja kutrain hapa. So alikuja na sali yake ama? Oh.
Kilimnini kilimwagia petroli. Cho kifala. Alafu akapata 70, 80% burns, akapelekwa, alikuwa LD hosi, si ndio? So ni story yake, but kulikuwa na ule mwingine, kuna kifala kinaitwa Ibrahim Rotich. Ibrahim Rotich kilidedishaga dem alikuwa anaitwa Tirop.
Agnes Tirop, yes.
Ilikuwa nini? So yes, Agnes Tirop, yes.
Yeah, alikuwa stabbed. Alikuwa,
So hii yote kile tunaweza sema, this is weak dudes. Kama uchapaga dem, you are a weak dude. Uzabaki umeishia kwa place zingine wambe vile wewe sijui uko masculine, we ni bitch.
You're a bitch.
As long as unatumia emotions zako ku reason, kwenda huko dem anaweza kuacha na aende.
Yeah.
Kuna mademo wengi duniani. The same way dem Anaweza achwa na chali. 'Cause kuna kwa pia nao mademo like, if you cheat on me I'll kill you. Kwani nyese yako iko nani? Kwenda huko wewe.
Hawatakagi hizo vako you guy.
Ukona.
Hawatakagi kuachwa. Kuna wale wanakung'oleaga you guy. Sana sana hizo tabia nilikuwa nazicheki back in the slums you guy. Mnachana na dem poa and then sasa kale ka dem kenye unakatia. You guy kanaonwa wo kanang'olewa mpaka peace you guy. Unakaambia madam please vumilia na mimi.
Should have chosen peace. Eh?
Kanakwambia ndakufa, ndauliwa.
Yeah.
Ex wako ni chizi. So kuna mademu wabaya, kuna mademu attack madem serious.
Yeah, but with this story yote kile tunasema ni heartbreaks ni part of life. Just move on. Of course, rest in peace kwa Cheptegei. Especially I think right now if you start dating, si ndio?
Yeah.
Kuna mademu ukianza kudate lazima ujue. Ukianza kudate dem athlete mkale, jua at some point anaweza end up akiblow up. Like dem ka Faith Kipyegon, nacheki? Huo dem iko na hazi yake 'cause she wants to be with her husband. Nacheki? But ule ni dem iko na options jo. Kuna walami wako pahali jo na unajua? Wana? So dem ka iko na option.
Pale Paris.
So hizi mafala zina date dem athlete mkale au zinaenda zikimdedisha 'cause she's going to win. Haendi kukimbia for fun, anaenda kushinda vitu. Acheki? Dem kama hata huu dem wa Kenya anaitwa Helen Obiri. Huyo dem wanashinda do huko nje.
Yeah.
Anaweza kuacha. Saizi ukiamua kunini kudate Yavi ule wa Bahrain. Huyo dem si ni dem wa Kenya still, na vile nikasupu kako na options, kanaweza kuacha.
Yeah, jo.
So as long as hawezi deal na hiyo kuachwa, buda jo, nyonga ulale jo. Unajua mimi ushindoka na raha, inaitwa post nut clarity.
Ulala. Clarity. Go like, osh.
Unanyonga na unalala jo. 'Cause jela hautanyonga, utanyongwa jo. Acha ujinga.
Jela ni more fire. Jela kwanza ukienda kunyonga kandere, hey. Raia inaweza pita na wewe hii guy.
Yeah, jo.
Iko hapa.
Kumaliza ni kumalizie. Hiyo kunyonga imefanya nikambao.
Kuna.
Inaweza kuwa hivyo jo.
No.
Alafu of course Kenya kuna watu wanakuwaga above the law, and one of the people wale wako above the law ni the acting IG Masengeli. So Masengeli alikuwa summoned kwenda kotini for the fifth time for the abduction of three men in Kitengela. Ira ikaambia jo judge tupatane place inaitwa Kajitombe. Hiyo ni for the fifth time. Court order. Huu ndio acting IG who, if I'm not wrong, alikuwa appointed by the President of the Republic of Kenya, aka William Samoei Ruto. So Ruto kabla akiingia ile acceptance speech yake alituambiaga laws, court orders, we are a country of laws. I think that hiyo ilikuwa specific words zake. So what does this mean? 5 times umse amesema no.
Amekataa kwenda kotini?
Yeah.
Oh. Sio ni kata ishia. Sio ni kata ishia.
Na kitu yote itamhappenia?
Hakuna kitu inaweza mhappenia.
Mkuona?
Unajua sasa hii Ruto anaingizia sababu raia kama hiyo ikienda kotini and then kesi iende mbaya, unajua watu watablame makarao juu makarao bado watu wanawablame.
Yeah. So hiyo ndio story ina happen. Alafu tukimalizia, acha tumalizie na on a lighter note. Kuna hii raya fulani hapo inaitwa nani jo? Mtangazaji wa redio apanga kuoa malaika pacha wasiotaka kutenganishwa. Kuna raya inataka inaitwa Wambas Oleman. Inaoa mademu wawili. Kuna moja inaitwa Ann Samken na Emily Salaon. Ni wanaitwa kwa nini wale? Identical twins. So mnakubaliana na hii story jo? Identical twins.
Hao mademu wako on some freaky shit, watulie mazee.
Si ndio?
Those ones are on some freaky shit.
Yeah, 'cause mi shida si raha.
Cause kama nataka kwenda pamoja, I have no problem kwenda nao pamoja.
Eh?
But at some point mtakuwa pamoja kwa bed. At some point nitakuwa nimechoka niwaambie I want you to see you, the two of you lick something, which is incest.
Ni incest, ina border on incest, si ndio?
Yeah, it's in a border on incest.
Yeah.
Yeah, so just go.
Sio, it's nasty jo.
Pia hii raya na ile raya nini, zile raya huenda na masaa ya miss the same time. Why do you want like
Why?
Hey, you got but Siamese ni next level jo. Hey, shit, Siamese it takes a whole pervert. Oja ingine, madem ndio eo, mi si eo. Unajua, madem ndio eo.
Yeah.
Siamese we ni eo jo. Vichwa ni mbili, nyesa ni moja na uko hapo umetoa deki. Ah, no.
Wale wameshikana.
Yeah, jo.
Hey, you guy you're zijo.
Au unapata kajua ameshikana kichwa jo. Alafu raya wagalaki sana. 'Cause wewe take majina ka Siamese kengine kakwe ni ka shit toka jo. Umeunleash alafu katoa, I've seen bigger.
Inaweza kuwa ni serious.
Ai, lakini hao, hao.
Kakuweka shit toka jo. Alafu uko pale kuzinyesa ni moja. Unajua hivyo? So wana share. So sensation wanasikia wote wawili. Uko pale jo umeng'ang'ana. Akengine kametoa, alafu unacheki jo kasema, kengine jo kamelala.
Kama contrary opinion.
Contrary opinions. Hiyo sasa means I think it takes a freak.
It's a freak, Joe.
Yeah. The same way tukimalizia lazima niwaulize jo. Unza katia dwarf jo. Zak. Unza dinya dwarf. Okay. Ian, unza katia dwarf?
Ina depend, you can.
Okay. Unza dinya dwarf?
Ina depend.
Okay.
Seme guy kama ni mshort lakini pesa ni refu.
You can yako ina depend.
Everyone has a price.
You can find yourself in her deep end.
Ina depend, you guy.
Eh? Okay. You guy ya kawaida.
You guy can
Saa hizi kwanza vile
Are you guys
celebrate a short guy.
umekuwa na njaa.
as long as tu hiyo nimesema 25 years and above. You guy, mbona hizi raia zinacheka? Eh? As long as tumepita ile miaka na nimuulize madam, please think carefully kabla useme ni ngono. Because unajua shida ya dwarf ni hii, anaweza mona and then maneiba waanze hapana, huyu mwanaume amekuwa too much, anaumiza huyu mwana. Unajua kuna raia za kawaida zinaweza kukuta jo. Kuna raia zinaweza kukuta. So lazima kwa mpita hiyo, because kwa hiyo story kuna dem TikTok anakuanga dwarf na alibonga hiyo story.
Oh.
Yeah, kwa feed yako.
Ulimcheki? Eh?
Sikumchekiki.
Feed za hii raya za TikTok.
Mkenya.
Ni Mkenya na alikuwa anasema mimi nikienda na raya usiniulize kama naweza toboa. Chomoa tu chuma uanze ka. Sasa raya zina comments naambia madam ni nini? Because ni kadwarf hivi.
So unashindwa deki inaenda wapi?
Ni kadwarf.
Hiyo kitu wajamu ushindagwa nayo tu.
Eh?
Ushashindwa like saa hizi ukiambua uchore the female reproductive organ, si ndio? Utasema inaenda wapi? Juu kaa dwarf anaweza chukua deki. Kwa sababu unajua na assume the fact ni mdogo. Jo.
You guy, huo dem ni dwarf. Nitakuonesha kwa TikTok kwa Tenye, vile Tenye na charge. Alikuwa anasema kama wewe ni raya, weka kitu, usiniulize ati kama ndaumia jo. Raya zina comments zinamwambia madam wewe unacheza na wanaume ni. Because unajua kuna raya zimebeba you guy hapa nje. So kuna raya zilikuwa mapava hapo zinasema hey, madam wewe wachana na ngono nini.
Sa hiyo ndio imenikumbusha ngoma gani jo hiyo? Hii ndio raya ya bongo jo. Kuna ngoma inakuwaga ya Harmonize na Dully Sykes jo. Yeah. So unatuvua ngodha jo ka dwarf kako pale jo. The first thing unasikia kakisema ni kumbe yako ni mbilikimo.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.